Shule ya Sekondari Tamabu ilipokea kiasi cha Tanzania shilingi milioni 72,500,000 kwa ajili ya kujenga madarasa matatu na kukamilisha darasa moja. Fedha hiyo iliingia kwenye akaunti ya shule kwa nyakati tofauti. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 10 2021, Tanzania shilingi milioni 60 na mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 2021, kiasi cha Tanzania shilingi milioni 12,500,000 kiliingizwa kwenye akaunti ya shule na kufanya jumla ya Tanzania shilingi milioni 72,500,000. Mheshimiwa Diwani, mnamo tarehe 1 mwezi wa 11 2021, viongozi wote tuliopo hapa leo tulikutana katika viwanja vya shule ya sekondari Tamabu katika kikao cha kupata taarifa ya mapokezi ya Tanzania shilingi milioni 72 na kujadili namna ya utaratibu wa kujenga madarasa hayo na ushirikishwaji wa nguvu za wananchi katika ujenzi wa madarasa hayo. Mheshimiwa Diwani, mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 2021, ujenzi wa vyumba vya madarasa ulianza kwa kuchimba msingi wa vyumba vitatu vya madarasa kwa nguvu za wananchi, na ujenzi huo wa madarasa ulikamilika mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 2021. Fedha hiyo ilikuwa na mchanganuo ufuatao: Tanzania shilingi milioni 60 tu kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa. Fedha hii iliingia kwenye akaunti ya shule. Fedha hii iliyotumika ni Tanzania shilingi milioni 57 kwa kuwalipa wazabuni mbalimbali waliosambaza vifaa vya ujenzi eneo la mradi pamoja na fundi aliyejenga madarasa hayo. Fedha iliyobaki ni Tanzania shilingi milioni 3 yenye mchanganuo ufuatao: kuchimba msingi Tanzania shilingi 450,000. B. Kusomba mchanga tilipu 20.5 Tanzania shilingi milioni 1,230,000. C. Kusomba moram tilipu 11, kila tilipu ilikuwa ni shilingi 60,000, gharama yake ni 660,000. Kusomba maji ndoo lita 20, jumla ya ndoo ilikuwa ndoo 2640, kila ndoo shilingi 100, thamani yake ni 264,000. Jumla ni Tanzania shilingi 2,604,000. Vifaa vilivyobaki ni kama ifuatavyo: A. Mabati 9, thamani yake ni 306,000. Rangi nyeusi lita 3, thamani yake ni 75,000. Holda 5, thamani yake ni shilingi 15,000. Jumla ni Tanzania shilingi 396,000. Jumla kuu inatuletea ni milioni 3. Ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa na ofisi moja Tanzania shilingi milioni 12,500,000. Fedha hiyo iliingia kwenye akaunti ya shule. Fedha iliyotumika ni Tanzania shilingi milioni 12,500,000 ambayo ilitumika kuwalipa wazabuni mbalimbali waliosambaza vifaa vya ujenzi eneo la mradi pamoja na sehemu fedha iliyotumika ni kumlipa fundi. Hitimisho. Ninashukuru sana serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi kwa ajili ya kujenga madarasa hayo katika kukabiliana na upungufu wa vyumba vya madarasa hasa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2022. Aidha, ninakushukuru wewe Mheshimiwa Diwani Sospiter Busumabhu kwa jinsi ulivyokuwa bega kwa bega katika kusimamia na kufuatilia hatua zote za ujenzi na ukamilishaji wa madarasa hayo. Siwezi kuwasahau afisa mtendaji wa kata Bi Anastasia Kisinza kwa kazi nzuri ya kufuatilia ujenzi huo. Afisa elimu kata Bi Felista North, ninakushukuru pia kwa ufuatiliaji wa karibu kwa hatua zote za ujenzi wa madarasa hayo.
Kwa namna ya pekee naomba niwashukuru wenyeviti wote wa vitongoji kwa ushirikiano wao kwa kuhamasisha wananchi kuchangia nguvu kazi katika kuchimba msingi na kusomba mchanga. Mwisho, si kwa umuhimu, kupitia shukrani zote naomba nizishukuru kamati mbalimbali kwa ushiriki wenu wa karibu katika kusimamia na kutekeleza majukumu mbalimbali katika kamati zenu. Bila ushirikiano wenu nyote tusingeweza kujenga madarasa hayo. Waswahili wanasema pamoja twasimama, tukigawanyika twaanguka. Hakika sisi tumesimama pamoja na ndiyo maana leo tupo pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Niseme nimesikiliza risala na kabla ya kusema chochote niseme jamani, ndugu zangu, kushukuru ni kipaji. Kushukuru ni kipaji. Lakini niseme kwa kuanza kabisa niwapongeze sana wenyeviti wa vitongoji kwa wale waliofika hapa, manaka hata wale ambao hawajafika ni kwa sababu ya majukumu. Wenyeviti wa vitongoji wangegomea hili swala tusingefanikiwa, kwa sababu leo hapa imesomwa hela nyingi imebaki. Ni kwa sababu wenyeviti wa vitongoji kijiji cha Tabaruka Nyakato walikubali kufanya kazi ya kuwaalika na kuwaelimisha wananchi juu ya faida ya huu mradi, wakakubali kuja kuchimba msingi. Wao wenyewe kwa usimamizi wao wakasimamia wananchi kusomba mchanga. Wao wenyewe kwa nafasi hiyo hiyo wakasimamia wananchi kusomba moram. Wapigie makofi wenye viti. Wenye viti, kwa kweli niseme tu asante, kwa sababu kata zingine hawakufanya hivyo, na hiki kiwango kikubwa sana cha fedha kilichosemwa kimeseviwa ni pesa zao hawa watu. Pesa hizi zinatakiwa zikazibe yale maeneo ambayo walitakiwa wachangie. Kama kuna kitu walitakiwa wachangie kwenye jengo la Tamabu au kwenye mradi wa Tamabu, fedha hizi zinatakiwa zielekezwe kule. Na hii sasa, mwenyekiti wa ujenzi utawasiliana na ofisi ya mkuu wa shule ambayo wewe ni ofisi yako, lakini pia na walimu. Mnaposhirikisha sasa swala la kutuomba sisi tusaidie kitu gani kama wananchi kwenye hili eneo, sio kuleta kabati za ofisini, wala sio kuleta meza za stafu, wala sio kuleta viti vya stafu. Iwe ni mradi ambao wananchi wanaweza kuhusika kuchangia. Miradi wanaoweza kushirikishwa wananchi kuchangia, nadhani inaeleweka. Baka ya pesa iliyobaki hizo milioni 2 na laki ngapi ikasaidie wananchi, badala ya kwamba mwaka huu tena wapitishiwe mchango wachangie Tamabu. Hela hii iliyobaki kwa nguvu zao wenyewe. Mmeona kina mama wanaikuja hapa, mmeona kina baba wanakuja hapa. Pesa hiyo ikatumike eneo ambalo wananchi wangeweza kufanyeje? Kuchangishwa tena. Sijui kama mnanielewa. Piga makofi tena kwa wenyeviti wa vitongoji kwa mchango wao mkubwa. Na mimi ninawaunga mkono wenyeviti, tutasimamia hili na litafanyika katika hali hiyo. Hakuna fedha itakayotumika kinyume. Na kabla ya kutumika fedha hii, maana iko kwenye akaunti ya shule, hatujalipwa kama wenye viti wa vitongoji, asitokee mtu hata mmoja akanyofoa zile fedha bila utaratibu wala kujulisha mamlaka, zikatumika kwa namna yoyote. Mkuu wa shule, haya ni maelekezo ya serikali ya kata ya Tabaruka. Hizo 200,000 na msije akasema tulikaa kwa sababu tulikuwa na swala la usahihishaji tukatumia 600,000 kwa ajili ya kuweka ulinzi na vitu vingine na nini, halafu itakuwa ni tatizo, ni dhahama, yaani itakuwa ni balaa kubwa kwa watu mliofanya hivyo. Hiyo hela ndugu yangu ni fedha ambayo wamelipwa wananchi kwa nguvu walizofanyeje, lakini masharti yake ni kwamba zinatakiwa zitumike katika shule ya wapi? Tamabu Sekondari, lakini zisaidie pale ambapo wananchi walitakiwa kufanyeje?
Kuchangia. Lakini kipekee nipongeze sana walimu au stafu ya Tamabu Sekondari. Walimu mmeonyesha moyo wa pekee kuanzia shughuli hii, zoezi lilipoanza. Wapo walimu walioingia kwenye misingi kuchimba msingi, wakavua viatu, wakaacha suti zao, wakavua koti, siwezi kuwataja kwa majina, wakashiriki na hawa wananchi. Mmetengeneza gumzo kubwa mno kwa wananchi kule, wanawazungumza mazuri na wanashangaa, hawakuwahi kuona walimu wa aina hiyo. Walimu shule zote siku zote walio wengi wanajulikana ni watu wa kujikweza, ni watu wenye viburi, ni watu wanaoishi kana kwamba hawakuzaliwa na wazazi maskini. Kwa hiyo unapokuwa umemaliza kipindi kule, unakuja kushiriki na wazazi huku, wanapokunenea mazuri, kesho yako inakuwa njema. Hata kama ungesoma mpaka wapi, kama maneno hayakufati mazuri huku, ni kikwazo katika maisha yako. Wengine hata kusalimia tu wazazi walikuwa hawana muda. Lakini wapo walimu tulikuwa tunawaona hapa wanakuja, kina Madeni mlikuwa hapa, kina Rogatianus kila siku, makamu mkuu wa shule, mkuu wa shule, kina Mlimba, watu walivua wakapasha. Kina Budugu mlikuwa hapa. Walimu karibia 80% Tamabu Sekondari mmeifanya hii kazi ya kuchimba msingi kwenye hili darasa ambao leo tumekaa. Ongereni sana walimu wa Tamabu Sekondari. Na hata kama basi hukufanya hivyo, utakuwa umejifunza kwa wakati mwingine namna ya kushiriki. Na hata kama hukujifunza basi endelea na hayo hayo, lakini sisi hatukwamishi kusonga mbele. Mnanielewa ndugu zangu? Mwalimu Asaa anaishi maisha utafikiri ni mzaliwa wa Kigoma, lakini mzaliwa wa Pwani. Yaani mimi leo ungeniambia sasa Tamabu Sekondari tuangalizie mtu ambaye anaweza akafanya kazi kwenye mazingira yoyote, napendekeza moja kwa moja jina la Mwalimu Asaa, kwa sababu kweli nitegemea wewe ni mtu wa kujisikia kwa nafasi yake, tunyanyase kwa sababu ya muonekano wake. Lakini sasa kwa kweli anapambana kwa kweli. Tafuta kiwanja Tabaruka hapa, sisi tutakusaidia kutafuta mafundi wa bei nzuri ili kusudi ujenge mjengo kamilike kwa uharaka. Lakini pia ni siku ya kupongezana, sio siku ya malalamiko jamani. Nitaka kuwapongeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Tabaruka, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu wa Chama cha Mapinduzi, na sio watu wengine. Na hili niseme kabisa kweli kwamba sio watu wengine. Hawa walipewa mamlaka awamu hii kusimamia ujenzi, na walitakiwa wahakikishe kwamba watoe taarifa ujenzi leo umefikia hatua gani, na wasaini na wagonge muhuri. Walifanya hivyo. Katibu wa chama na mwenyekiti wa chama ndoa zao ziliyumba. Sisi tunasiri kwa wakati, wanatoka asubuhi sana na wanarudi usiku. Kumbuka siku zingine hapa walitoka saa 1. Nakumbuka siku moja nimefika hapa mimi nawakuta na mkuu wa shule, mambo hayaendi vizuri. Saa 1 na dakika nikaja hapa mpaka usiku mimi. Nakumbuka mwenyekiti mpaka ukatoka kidogo tukakutana pale. Lakini ingekuwa maeneo mengine wafanye hivi. Hii miradi leo tunapozungumza siwezi nikataja. Kuna maeneo mpaka leo wana matatizo makubwa kwa ajili ya hii miradi. Yaani hii miradi hii, wapo wakuu wa shule watashushwa. Wapo wahasibu wa shule. Huu tu mradi milioni za hizi milioni za Mama Samia. Hizi hela kuna watu wahasibu wa shule wanapelekwa mahakamani. Na kwa sababu huwa nawaambia kama masiara, lakini always si muda utayasikia. Ndio sisi Tamabu tunachokipokea ni pongezi. Kila ofisi unayoingia tunapongezwa tu wilayani, mpaka mkoani. Kamati ya siasa ya mkoa ilipita hapa. Tunapozungumzia kamati ya siasa ya mkoa, ni mwenyekiti wa chama mkoa, katibu mwenezi wa chama mkoa, lakini pia mkuu wa mkoa ni kamati ya siasa ya mkoa pamoja na wengine. Walifika hapa, walisema walipita sehemu nyingine, shule hii pale jirani, nadhani mnanielewa.
Walikuwa wamewapa nafasi ya kwanza. Walipofika hapa wakasema tunatengua nini? Tunatengua kauli. Akasema samahani, naomba nitengue nini? Kauli. Sisi hapa tumefanya mpaka na vitu vya ziada. Watu wameweka leo hivi vigae ni standard, lakini maeneo mengine wameweka vigae ambavyo sio standard. Milango hii tumeweka sisi ni standard. Juzi walikuja kamati ya fedha, mlimsikia diwani wa kata fulani anasema mimi milango iliyowekwa kwangu naomba hata mvua hizi sisiendelee, maana imeanza kuvimba, haijifungi tena. Piga makofi kwa mkuu wa shule Tamabu Sekondari. Walisema ceiling board zilizowekwa watu wameweka viwango vya daraja la mwisho feki. Maelekezo wengine hawajaweka hata hiyo, tumeweka PVC pale juu. Wengine hawajaweka kabisa hata ceiling board fake hawajaweka. Sisi tumeweka kwa kiwango cha juu. Wanauliza pesa zimetoka wapi? Kumbe ni umakini tu wa walimu walioko hapa Tamabu, mnapomshauri vizuri mkuu wa shule. Mimi nawapongeza sana, Mungu awabariki kwa hilo.